Hii si mara ya kwanza kabisa kusikia kwamba Diamond Platnumz anatafutiwa mwanamke na familia yake na vitu kama hivyo, na inasemekana kwamba mama Diamond Platnumz huwa ana play part kubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba mwanaye anapata mwanamke ambaye ametulia, hana mambo mengi, na hilo ndio jambo ambalo mama Diamond Platnumz anahakikisha. Ndio maana mapenzi na mahusiano mengi ya Diamond Platnumz yanakuwa hayadumu kwa sababu mama Diamond Platnumz anakuwa hajaridhia Diamond Platnumz kuwa na mwanamke fulani. Hiyo tumejionea kwa Tanasha Donna, tumejionea kwa Hamisa, tumejionea kwa Wema na watu wengi sana. Lakini leo hii kuna huyu mwanadada mrembo kabisa ambaye inasemekana kwamba Diamond Platnumz ametafutiwa. Sasa nisikilize kwa makini kabisa kuhusiana na huyu mwanadada na nisikilize vizuri kabisa kuhusiana na Diamond Platnumz kutafutiwa mwanamke ambaye atatulia naye. Sasa unajua msanii Diamond Platnumz bana, hadi sasa hivi amedate na watu wengi sana, na hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa, na sisi tukahisi kwamba pengine Zuchu na Diamond Platnumz watadumu kwa muda mrefu, lakini ndo hivyo. This time Zuchu na Diamond Platnumz hawako pamoja, na inasemekana kwamba waliochangia kuachana kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni familia yake. Hapa kuna Esma Platnumz, lakini pia kuna mama mzazi wa Diamond Platnumz. Watu hawa walikuwa hawamtaki kabisa Zuchu kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Hivyo sasa hivi Diamond Platnumz yuko single na Zuchu pia yuko single, lakini taratibu Diamond Platnumz ameanza kutafutiwa mpenzi, na huyu mwanamke nitakuelezea vizuri kabisa huyu mwanamke ni nani, na natumaini utakuwa umeshamuona. Of course kama umetazama video mpya ya Diamond Platnumz inaitwa Nitafanyaje na hisi ni singeli, na kwenye hii hapa video Diamond Platnumz ameigiza na huyu mwanadada. Huyu mwanadada ni mrembo sana na watu wengi walipendezwa jinsi huyu dada alivyo mzuri na vitu kama hivyo. Sasa juzi hapa kuna interview ambayo huyu dada amefanyiwa, jinsi ambavyo alikuwa anajielezea namna ambavyo alivyofanya kazi na Diamond Platnumz, akamsifia Diamond Platnumz kwamba ni mtu aina gani, ukifanya naye kazi hana shida na vitu kama hivyo. Sasa pale chini watu wengi wanasema mbona huyu mwanadada angependeza sana kuwa mke wa Diamond Platnumz. So this time mashabiki wameanza kumtafutia na kumchagulia Diamond Platnumz mke. Wanasema jamani, hivi Diamond Platnumz hajaona huyu dada kama wameendana sana? Na ukitaka kuamini kwamba kweli Diamond Platnumz na huyu dada wameendana, hebu jaribu kuingia YouTube, andika wimbo wa Diamond Platnumz unaitwa Nitafanyaje, ni mpya kabisa, alafu utamuona huyu mwanadada jinsi ambavyo ameigiza mle ndani na jinsi ambavyo anaendana na Diamond Platnumz. Na hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wanahisi kwamba pengine mama Diamond Platnumz itabidi amwangalie huyu dada, amtazame vizuri kabisa, alafu aongee vizuri na Diamond Platnumz, wamchague huyu dada sasa kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba huyu dada ametulia. Na kitu ambacho sisi tunaamini kwamba ametulia kweli huyu dada, hata ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram, huyu dada hana makuu kabisa, ana followers kama 2000 tu, hana shida yoyote, hana umaarufu mkubwa. Hivyo angekuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz huyu mwanadada angekuwa ni mrithi mzuri kabisa wa Zuchu. Jambo hili unaonaje kwako? Bana, nikushukuru sana. Andika komenti yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana.